Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za asubuhi. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kihakika niko salama alhamdulillah. Inshallah leo
Umi.
tutakuja na ofa. Leo tunakuja na ofa, na ofa hii itaanza leo. Leo Jumapili,
Basi niitie mama wako.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis ofa inaisha. Alhamisi ofa inakwisha. Natoa ofa kwa mambo machache sana haya. Jambo la kwanza, kwa yule ambaye anayetaka mwili wake kuufomati, mwili wake kuufomati. Mfano, mtu ameshafanyiwa mambo ya kishirikina miaka mingi sana, mwili wake una mazonge mazonge ya kishirikina, anataka auregeshe uwe mpya kama zamani. Hiyo ofa ipo, ofa hiyo ipo. Marhaba, ofa ipo, utapata dawa hiyo kwa ofa maalum. Kwa hakika, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, utapotumia dawa hiyo, basi mwili wako utaondosha vitu vyote ambavyo vilikuwa viko ndani ya mwili vya kiuchawi uchawi, vitaondoka vyote. Na ofa ya nyingine, ukitaka nyumba yako asije mchawi wa aina yoyote au shaitani asije ingia ndani. Tunaposema shaitani ni wale mashaitani wa kijini, wale wa kichawi, huwa wanachukua uchawi wanauleta ndani, au wanachukua wachawi wanaweka ndani, au wanakuchukua wewe wanakuchukua ndani usiku kwa njia ya kichawi, wanakupeleka katika mazingira ya uchawi kuja kukutumikisha masuala ya kichawi. Inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka jambo hilo kwako kulikomesha lisije tokea tena, basi inshallah ofa ipo, ofa ipo. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nyumba hiyo hakuna mchawi yoyote atakayesubutu. Na ofa ya kinga hiyo, endapo mchawi akisubutu kuingia, basi huyo atapigwa shoti na ataporejea nyumbani kwake atapata maradhi, na maradhi hayo yatasababisha kufa kwake. Ofa nyingine hiyo. Ofa nyingine hii ndio kiboko ya ofa ambayo sasa hivi watu wanatamba nayo, ni ofa ya kinga ya mwili kutokana na mashaitani na kutokana na wachawi. Kinga hii alhamdulillah, watu wanaleta miregesho kila kukicha. Sasa inatoa ofa, yoyote anayetaka kuanzia sasa asisumbuliwe tena na wachawi na wanga, wasimsumbue tena, wasiweze kumloga, basi piga namba hii 0710280323 au 0784766555. Hakika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukipatiwa kinga hii, wewe wachawi ndio basi, hakuna mwanga yoyote duniani atakayeweza kukusumbua wewe abadan. Hata wakusanyike wachawi 1000 wewe wakufanyie uchawi, Uchawi huo katika mwili wako hautafanya kazi abadan. Hii ni ofa ndugu zangu, usije ikakupita ukaja kujutia maishani mwako. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi ndo wanasababisha maendeleo ya watu kushuka. Wachawi ndo wanasababisha fitina, vurugu, mtu kukosa kazi, mahusiano kuvunjika, uharibikaji wa mambo ya kimaisha. Haya yote wachawi ndo wanayasababisha na mashaitani wa kijini hao. Sasa ukitaka haya maswala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuondoke, piga namba hizo, tafute ndugu yenu dokta wenu Abu Hafsa kutoka mji wa Dar es Salaam Tanzania. Inshallah popote ulipo duniani utaipata hiyo kinga. Popote ulipo duniani utaipata, na ukishaipata wewe tamba popote, kwa sababu hawa wote ambao walizozitumia mpaka sasa hivi wanatamba, na wengine wanagombana na ndugu zao. Mwingine juzi hapa kagombana na mamake mzazi, mamake mzazi kamnunia mpaka leo. Wengine majirani wanaonunia. Ukiona umetumia hiyo kinga, ndugu yako anakununia ghafla na kutukana na kuchukia, jua kwamba huyo ni mbaya wako. Ukiona rafiki yako, mzazi wako, yoyote atakayekuchukia baada ya kutumia hiyo, basi na watu wako karibu kwa wanakuchukia zaidi, jua kwamba hao walikuwa ni watu wabaya kwako, kwa maana hapo hawawezi tena kukufanyia ushirikina wowote wewe ukafanya kazi kwa idhini yake Allah Subhana wa Ta'ala. Yote hizi ni asbabi, lakini anayefanya haya ni nani? Ni Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tuzielekee, tutumie asbabi, lakini tegemeo letu liko kwa nani? Kwa Allah. Allah akitiki, akikubali, wewe ndugu yangu umeula inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Klipu hii mpe na jamaa yako, mpe na rafiki yako, mpe na ndugu yako yule ambaye unampendelea heri. Kuna huyu unampenda apate heri, apate mafanikio, basi mpe klipu hii inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.